Historia fupi ya marehemu Themistocles Rutainurwa. Marehemu alizaliwa katika kijiji cha Kaijage, Bukoba. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kaigugu. Marehemu alihitimu elimu ya shule ya msingi na kuchaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Ihungo. Alimaliza elimu yake ya kidato cha 4 na kufaulu vizuri akiwa Tanzania 1.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, naitwa MC Mwakyoma. Karibu kwenye exclusive interview. Yes, ni exclusive interview na Conchesta Kokuongeza John Ishengi aka Mama Mawigi. Ni mrembo, ni mama, na kwa umri wake wa miaka 63 ni bibi. Ana watoto 6, ni mzaliwa wa Bukoba, Kagera, mama mwenye elimu yake, kipaji cha uchekeshaji, lakini pia ni mjasiriamali. Trending ya video zake mitandaoni akiongea kwa lafudhi ya Kihaya na akionyesha majidai ya Kihaya. Kilomita 20 kumfuata Bagamoyo mkoani Pwani hazikuwa nyingi. Chap kwa haraka, mimi na D tukafika ofisini kwake ili tumfahamu kwa uzuri Mama Mawigi. Exclusive yenye elimu na vichekesho kutoka kwa Mama Mawigi aka Mama Koi Mzungu.
Mama, kwanza mimi ningependa unikumbushe kidogo ule wosia wa marehemu. Kidogo natamani niusikie wosia wa marehemu.
Marehemu Themistocles. Marehemu Themistocles alikufa na kifo chake kilikuwa ni cha ghafla. Pale alipodondoka tukamuokota, tukamkusanya kusanya magari yake mengi, tukaona V8 ni pana pana, anaweza akarara kwa nyuma. Tunajua mtu aliye faint inabidi apate upepo.
Naam.
Basi tukamweka nyuma, tukawa tukimpepea pepea mpaka tukampeleka Muhimbili pale, tukamlaza katika wodi ya VIP. Unajua ndio natangaza msiba, lakini Mhaya hawezi kufia njiani. Of course, atatuharibia wasifu. Kwa hiyo nafikiri naye alijitahidi akasema niingie VIP. Basi Themistocles ndio chifu kikawa kimetokea hivyo, ndo baadaye ulivyoona na watangazia watu.
Ndio kifo cha Temi.
Ndio kifo cha Themistocles.
Kwa nini Muhaya hawezi kufia njiani mpaka aingie VIP?
Atatuharibia wasifu. Unajua watu tunapenda ku maintain status. Wasifu wa marehemu. Sasa utasemaje alifia njiani, tulikuwa tunampeleka Chizembe namna hiyo mpaka ulazwe VIP.
Ndio mnahakikisha hapo mtu tayari
Kweli kafa chiungwana, kafa kwa heshima ya ka maintain status ya Bukoba. Hivyo hivyo.
Nimefurahi sana kuona mama.
Asante sana, mimi pia.
Kwa nini ikawa Mama Mawigi?
Mama Mawigi kwa sababu natengeneza mawigi. Natengeneza mawigi mbalimbali, vibanio, urembo wote achina mama. Tunaona mimi mwenyewe ni mrembo. Unaona? Kwa hiyo mimi nashughulikia urembo.
Miaka mingapi sasa hivi?
63.
63 kweli. Bado mrembo.
Umeona?
Mimi ningependa kufahamu jina lako kamili, lakini pia labda historia yako, ulizaliwa wapi, umekulia wapi?
Naitwa Conchesta Kokuongeza John Shengiri.
Conchesta ongeza John Ishengu. Au nirudie?
Conchesta Kokuongeza John Shengiri. Nilizaliwa mnamo mwaka 1959 kule Bukoba vijijini. Basi pale baada ya kuzaliwa, hapo sikumbuki kwa sababu mama ndiye anajua hapo mimi baada ya kuzaliwa ilikuwaje. Lakini nikaja kujigundua kwamba sasa naanza darasa la kwanza, nimepata akili. Tulikuwa tunaanza darasa la kwanza sisi tunapojishika hivi. Sasa nilipojishika hivi ndo nikajijua nimekua, nikaingia shule. Kamaliza darasa la 7 pale kijijini kwetu, nikapata scholarship kwenda Chizunguzi, ilikuwa inaitwa Kilosa Agricultural Secondary School. Pale nikaunganisha mpaka form 4. Baada ya form 4 nilichaguliwa kwenda chuo cha ualimu Korogwe. Lakini nikawa nimeshapata kazi. Unajua zamani sisi sio kama nyinyi. Sisi ukimaliza form 4 wilaya yote inajua kuna form 4 wa 5, kuna form 4 wa 4. Kwa hiyo nikawa nimeshapata kazi. Miaka yetu tulikuwa tunasema nimepata direct employment. Wadada tunajidai. Mwenzenu nishapata direct employment.
Kwa hiyo mimi nikasema ualimu, mimi niende nikawe mwalimu. Kichwa changu of course kilikuwa hakiwezi kufundisha. Si unaniona na mawenge wenge. Kaona nitapotesha watoto wa watu, bora niende nikafanye kazi kwenye shirika. Basi nikafanya kazi kwenye shirika pale miaka kadhaa. Baadaye kuna mtu alijitokeza akaenda akanifanya kiwanda cha kuzalisha watoto. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa. Kwa mme yani ulipata.
Hivyo hivyo. Basi nikazalisha pale, nikazalisha pale, nikazalisha pale, lakini ilikuwa kiwanda kama unavyoona intachikita wanazalisha kuku, lakini kuna kuku mama wale ambao wanatotoa watoto wanatotolewa. Basi nikapata sita pale, ndio na Koi mzungu akiwemo ni wanne.
Koi ni mwanao.
Ni mwanao.
Baadaye utaniambia historia nzuri ya Koi. Najua tukimuuliza yeye hawezi kutupa, lakini utatupa uzuri wake ilikuwaje utotoni.
Sawa sawa.
Baada ya hapo kutoka kwenye kiwanda cha kuzalisha watoto,
Baada ya kiwanda cha kuzalisha watoto nikaona hiyo kazi nimeimaliza, nikaanza ujasiriamali. Nimekuwa mbunifu, mimi ni mbunifu. Nimekuwa nabuni mawigi mbalimbali, mitindo, ni mwanamtindo niseme. Hata Mheshimiwa George Keti Mwegero wakati akiwa bado modo hajawa DC, mimi nilikuwa na design vitu mbalimbali. Kama yale mabanio anaitwa chidoti sijui nini, mimi ndio ndio.
wewe ndio ulikuwa na design.
Kwa hiyo sasa nikaendelea na ujasiriamali mpaka leo ni mjasiriamali. Hivyo.
Na kwa upande wa familia ndio umesema una watoto 6. Baba wa watoto anaitwa nani? Naye labda alikuwa anajishughulisha na nini?
Baba wa watoto anaitwa Kennedy Koi. Kennedy Koi Masiga.
Koi mzungu ilikuwaje?
Koi mzungu ni kwa ajili weupe mwingi aliokuwa nao. Watu wakasema huyu ni zaidi ya weusi, huyu ni mzungu. Si kuna wazungu weusi? Si hata Wahindi weusi si wapo? Hata Waarabu weusi si wapo? Basi naye ni mzungu mweusi. Ndio ilipotokea.
Na ilikuwaje ukaanza kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Hapo hayo TV nafikiri wewe unajua kabisa kwamba mchekeshaji anazaliwa. Utajifunza vyote, unaweza ukajifunza kudansi, ukajifunza kukimbia, lakini huwezi kujifunza kuchekesha. Unazaliwa hivyo. Kwa hiyo nilizaliwa hivyo, ni mchekeshaji. Hata mamangu mzazi ananiambiaga vituko vyangu eti vya zamani hivyo, kwa napiga chituko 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 pale nyumbani. Mama anasema, wewe ulikuwa ni mtoto ambaye hashikiki. Umeona? Sema nini? Wazee wa zamani walikuwa wanaua vipaji. Mimi nilikuwa na vipaji vingi. Kingine nikikwambia wewe utaamini.
Kipaji gani?
Vilikuwa kikojozi.
Kwa hicho kilikuwa kipaji kwa hiyo.
Kwani maana ya kipaji si kwamba mtu anafanya zaidi. Kuimba kwani wao uimbe?
Naimba.
Akina Diamond na nani tunasema ni wana kipaji cha kuimba, kwa hivyo naimba zaidi. Sasa mimi kikojozi changu kilikuwa ni zaidi.
Miaka mingapi?
Miaka sasa hapo kwenye miaka unapatafuta nini? Wewe sikiliza. Mimi nilikuwa napiga kitandani mara tatu kama na meza panado kwa siku, kukiamka asubuhi pameroa.
Kwa siku.
Mama akapiga akapiga, akugundua ni kipaji. Akapiga mpaka likapotoka.
Lakini kugundua kama ni kipaji unacho
Akugundua kama ni kipaji, kwa sababu hata ningekuwa ishaleta matuzo mengi hapa kwenye mashindano ya kimataifa, watu wakasema kikojozi maarufu kutoka Tanzania, naingia na tuzo.
kwenye mashindano ya.
Mama akaharibu.
Okay. Na ilikuwaje sasa hivi mpaka tunaona video zako zinatembea, watu wanafurahi kukuona picha zako?
Nikwambie kitu. Siwa, kwenye imani wanasema baba wa kiroho. Sasa na mimi niseme Koi ni baba wa sanaa. Nimekuwa nachekesha chekesha hivi mtaani, wapi, shuleni, kwenye harusi, sherehe, misiba. Lakini baadaye alivyopata maono ya kuanzisha Cheka Tu, akasema mama, nao utapanda jukwaa. Nikasema mimi nitachiweza kipaza sauti kusimama mbele ya watu? Akasema tutakwenda, kwa sababu umetulea uchituchekesha, tutaenda. Basi sikuwa na cha kufanya. Alivyozindua Cheka Tu na mimi nikakamata maiki, nikajiona nimeweza, japo ile kausha damu inaitwa. Ukishuka pale mate yote mdomoni huwa hakuna, tafuta cha kunywa. Kwa hiyo sasa ndo kaanza kwenye majukwaa, kawa nafanya Cheka Tu. Baadaye tumekwenda na Cheka Tu, nikafika mahali nikaona na mimi sasa TikTok kwani ni ya vijana, si ya watu wote. Ndio nikaingia TikTok. Nikaanza kutikitokika kama mnavyoona, ndio ulimwengu ukanielewa sasa.
TikTok umetiktotika kwa miaka mingapi au kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Ni muda mfupi sana.
Lakini umetrend, video zimetembea.
Sana.
Nani anakupaga idea ya zile video unazofanya mara bunge, mara huku leo si nani anaolewa, mwanao anaolewa? Nani anakupaga zile idea?
Tangu nilivyokuwa na perfume kwenye stand up comedy kwenye nani, mimi naandika mwenyewe. Ila sema tu sanaa ilivyo, watu wananijazia nyama. Nina watu naye mwambie bwana, mimi leo nataka kusema kwamba kwa nini sasa hivi watu wanafanya hivi, na mtu anasema ongeza hichi, ongeza hichi. Nina walimu wangu ambao ni vijana wanaofanya comedy, wote tunasaidiana, comedian tuko hivyo. Sasa platform ya Cheka Tu ilikuwa tumejijenga misingi hiyo. Lakini wewe unaleta idea yako. Kwa hiyo mimi naandika mwenyewe.
Na ni nani sana alikuvutia kwenye sanaa tukimwacha Koi? Unaweza kusema bana kuona Koi Cheka Tu ndo alinivutia. Wewe nani nje ya Koi, nani alikuvutia sana?
Mwanzo kabisa mimi nilikuwa namfuatilia sana Kansiime. Kwa napenda sana miaka ya nyuma sana sana. Sasa mpaka hata Koi alivyokuja kunipa maono hayo na of course na kenye kalizaliwa nikachekechaji, kalikuwa nikatundu mno, mambo yake hivyo, atulii afanye nini. Akasema mimi nataka kuifanya hii sanaa ya ucheshi lakini kwa mapana zaidi, nataka nitengeneze platform. Kwa hiyo nafikiri alifanya hata ziara, akaenda Uganda, akaonana Kansiime, akaenda Nairobi, akaonana na Churchill Show. Ndio akapata baraka zote za wachekeshaji, akaja kuanzisha platform yake. Unaponiona hapa mimi niko kama mtoto mdogo. Chilala ni chilala, nimelala, nchiamka nimeamka. Njikasirika huwa na dakika kama 5 hivi, alafu naachilia naanza kuandika ujinga. Kwa hiyo chiafya imenitunza. Chingine imefanya watu wamenijua, wananifahamu. Ile tu kukipita watu wanaonyeshana ndiye si, ndiye si, ndiye si. Nayo nafurahisha ile. Chivinginevyo pia naishi maisha ya sanaa kwa sababu nikiperform nalipwa. Kwa hiyo maisha yangu ni yako vizuri kwa ajili ya sanaa.
Kitu gani ambacho labda watu hawakijui kuhusiana na Mama Mawigi ambacho unatamani uwaambie?
Kitu natamani niwaambie kwamba nimekuwa na afya njema na kutengeneza ucheshi huu kwa sababu mimi sinaga makasiriko. Situnzi hasira. Situnzi hasira, najitahidi kwamba tumekasirishana saa hizi, najitahidi liondoke ili maisha yaendelee. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuwa hivi nilivyo kwa ajili ya kutotunza hasira.
Na umeniambia una sehemu ya sanaa ya nje ya sanaa unajishughulisha na ujasiriamali wa kutengeneza mawigi na vitu. Umeajiri watu wangapi hapa?
Hapa nina mabinti 7. Nina mabinti 7 ambao tunashirikiana wote kwenye ushonaji. Huyu anasokota hichi, huyu anasokota chile, huyu anarudisha hapa, huyu analeta hapa. Basi tunaweka pamoja, tunapeleka kwenye maduka. Au vitu kama vilemba, napata oda watu wanaotaka kuvaa sare kwenye sherehe zao, wanaotaka kupendeza. Of course mimi huwa napendeza sana. Kwa hiyo sasa wamama wanaotaka kupendeza kama mimi, tufanyie na wewe ulivyofanya, na mimi nafanya, natengeneza, tunavaa sare zetu, tunaondoka.
Kwa hiyo mabinti 7 ambao wako hapa, niseme ni kula yao na maisha yao yote yanategemea hapa.
Sawa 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 sawa.
Na nje ya ujasiriamali huu labda kuna biashara nyingine ambayo unaifanya?
Sina ni biashara, pia ni mfugaji. Kwa nyumbani kwangu kule nafuga kuku, nalima migomba, hivyo napata kipato.
Baba Koi mpaka sasa hivi yupo? Mko naye?
Baba Koi yupo.
Koi tukienda nyumbani tunamkuta Baba Koi.
Yupo, unajua wakati unajua uwekezaji, tulivyowekeza chile kiwanda chetu cha kuzalisha watoto, uwekezaji kuna mahali inafika mahali hamuelewani. Huyu mara hisa zangu mimi ni nyingi, mara zangu ndio zako ndio kidogo. Kwa hiyo pale tulikinzana, kila mtu akakaa peke yake. Ila tuna mawasiliano mazuri, tunaishi sasa, tuko wazee wote tunawasiliana, tunaangalia vijana wanakwendaje.
Na mlikaa kwa muda gani kwenye uwekezaji wenu ule?
Kwa hiyo uwekezaji wetu
Makubaliano, mkataba ulikuwa muda gani?
tulikaa miaka 13.
13 mingi.
Ni mingi ndio. Tulitaka tukae midogo wakati tulikuwa bado tumewekeza. Tungetawanyika sasa, hicho kampuni ingekuwaje? Mfano Interchick watotolewe vifaranga leo halafu watawanyike, vile vifaranga vitakuwa. Inabidi muangalie kwanza hii mitambo imekaa vizuri, vifaranga vimeisha ota manyoya, basi kila mwekezaji anaweza akakaa kando.
Akajitenga.
Akajitenga kwa sababu sasa vifaranga vimekomaa.
Na Koi ana dada zake au ana kaka zake?
Anao wawili.
Ana dada zake wawili.
Ndio.
Na wenyewe wanajishughulisha na nini? Na wenyewe ni wachekeshaji au wana talent hizo?
Kama mwingine niseme ni meneja wangu pia, ambaye wanafuatana na Koi.
Lakini mwingine mkubwa kabisa anaitwa Beatrice, yeye ana kipaji cha ajabu, ana kipaji cha kucheka. Yeye anaweza akacheka, akazimia, ukamwagia maji, ukamnyanyua, ukamrudisha. Hata choo zetu hana uwezo wa kuhudhuria. Tukirudi naye anaumwa na tugharimu kumnunulia dawa. Hata hapa akisema nimpigie simu, sasa akacheka mpaka ukazima simu.
Hebu mpigie tusikie. Kwa hiyo anaweza akacheka mpaka ukasema basi.
Cheka mpaka unamwambia unanimalizia bando.
Anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice.
Beatrice. Majina yake yote nataka niyasikie.
Anaitwa Beatrice Kennedy Masiga. Koi.
Koi.
Mae Koi ndio babu.
Ndio baba.
Yeye amekuwa na kipaji cha kukasirika. Dada Beatrice, uko live kabisa hapa Ayo TV, wanataka kusikia kipaji chako cha kucheka. Nimetambulisha kipaji chako, nikasema wewe una kipaji cha kucheka kwenye familia. Tuna vipaji vingi.
Kwa hiyo kipaji chenyewe kinatambulika.
Kipaji hicho kinatambulishwa.
Haya bwana.
Basi wasalimie Ayo TV.
Vipi wanaondoka?
Wanaondoka wanaenda wapi? Ndio nimekutambulisha na kipaji cha kucheka. Wasalimie.
Haya.
Wasalimie, wako live wanakusikiliza.
Mambo Beatrice.
Ah, safi.
Tumeambiwa una kipaji cha kucheka, tukasema tukusikie, lakini tumeshakipata.
Ah. Mi waga nacheka tu.
Tumeambiwa ukicheka ukija hapa inabidi waanze kukuhudumia tena, wanaingia gharama za kukupeleka hospitali.
Nishakuzoea.
Aya, asante sana Beatrice.